You can wish.
You say they wise.
Le monde part en couille.
Chai! Chai! You dey
You can wish.
You say they wise.
Le monde part en couille.
Oh, no, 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 no.
Sasa huyu ndugu yangu huku nitampata wapi? Ananiambia anaitwa Oya. Mjini magari, mjini pikipiki, mjini baskeli. Jamani, huku ni kuuana huku. Ui. Kaka, mambo vipi?
Kwema mkuu.
Kwema ndugu yangu, habari za hapa?
Salama, karibu.
Asante bana, naomba nipumzike hapa.
Ah, upumzike mkuu, hata usijali.
Ah, asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Nimeshakaribia.
Sawa sawa.
Ah, nashukuru.
Ah, pamoja mkuu.
Oh, no, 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 no.
Salama tu. Safi tu, kwema.
Kwema mzee, mbona kama unahangaika?
Ah, nimetulia tu ndugu yangu, ninamuulizia kijana wangu bwana.
Amuulizia nani?
Anaitwa Oya, ni maarufu sana hapa mjini, anaitwa Oya.
Ah, Oya, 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 Oya. Ah, sawa.
Eh.
Ni mzee mmoja anakaa hapo.
Ah, kwa hiyo unamjua?
Nafahamu ndio.
Nashukuru sana.
Sasa nafikiri ngoja nifikishe vitu afu naye baadaye.
Ah, Ah, unaenda navyo alafu ndo uta.
Narudi. Chukua, narudi kuchukua, nisubiri hapa.
Haya. Nashukuru jamani. Kwa hiyo atakuja hapa.
Ngoja kuchukua sasa hivi mzee.
Haya. Haya mzee wangu. Jamani, mjini hakuna shida. Mjini anakuja mtu anakusaidia. Sasa anaenda kuniletea ndugu ya kijana wangu Oya. Jamani, tunaishi kama vile kijijini. Jamani, Mungu amsaidie. Nimempata kijana wangu Oya.
God have mercy upon us.
Jamani,
God have mercy upon us.
yani amepokea mizigo, amesema anamjua hadi mpaka sasa hivi masaa yanaenda. Sasa mimi nitafanyaje tena na muda unaenda jamani?
God have mercy upon us.
Amesema anamjua Oya. Oya ndo maarufu hapa mjini, Oya. Sasa Haji jamani.
God have mercy upon us. God have mercy upon us.
You can wish.
You Say wise.
God have mercy upon us.
Asante. Mpaka nimechoka. Sasa nafanyaje hapa?
God have mercy upon us.
Nikaa hapa nipumzike.
Karibu.
God have mercy upon us.
Sasa hivi mzee, unashindaje baba?
Salama tu. Salama tu, kwema.
Kwema wazima?
Safi. Samani, umetokea huku?
Eh, nimetoka huku.
Hujamuona kaka mmoja amebeba mabegi yangu hapa, nilimwambia anamfahamu kijana wangu anaitwa Oya, akasema anaenda nyumbani anampafahamu.
God have mercy upon us.
Hujamuona?
Amebeba mabegi mawili.
Eh.
Aya, nimekutana naye mbali sana mbali.
Eh.
Eh.
Kwa hiyo
Ndio alikwambia anamfahamu.
aliniambia anamfahamu kabisa, ni ndio jina lake maarufu hapa mjini.
Yeye ndo alisema anamfahamu.
Anamfahamu. Nimemuulizia akasema anamfahamu, anatangulia na vitu vyangu. Basi ili aje naye hapa nichukue, maana nimekaa muda mrefu sana hapa.
God have mercy upon us.
Ah, mzee hapo umepigwa. Hapo umepigwa.
Mimi nimepigwa.
Umepigwa.
Nimeingizwa mjini.
Umeingizwa.
Jamani, jamani nisaidieni, nimeshaingizwa mjini.
Hiyo ni kibaka.
Jamani nisaidieni, nimepigwa mimi.
Kibaka
Jamani nisaidie basi baba. Jamani nisaidieni majirani.
Saba.
Nisaidieni, nimeibiwa mimi jamani. Nisaidieni majirani.
Saba.
Nisaidieni, nimeibiwa mimi jamani.
Sasa nyinyi mnatoka vijijini tu mnaingia tu hivyo hivyo. Hapa ndo mjini mzee, sasa umepigwa.
Haya, nimepigwa jamani, nimepigwa mimi.
Sasa
Au ndio ile kupigwa na kitu kizito.
kwani hapo hauna hata hela nauli?
Hata mia sina jamani, nisaidieni, nipelekeni hata kwa mjumbe jamani. Asante baba.
God have mercy upon us.
Nimeibiwa baba, nimetapeliwa, nimeingizwa mjini.
Pole.
Jamani, jamani nisaidieni ndugu zangu. Nimeingizwa cha kike. Cha kike, hii ni cha kike.
Cha kike kweli.
Jamani nisaidieni nirudi kijijini.
Sasa kwani ile mizigo ndio ulikuwa umeweka na hela humo?
Yani kulikuwa kuna hela, kulikuwa kuna miwa, kulikuwa kuna mahindi nimeweka huko. Alafu kuna lile shuka la mke wangu jamani la maua maua. Oi!
Pole.
Shuka, shuka, shuka. Shuka la mke wangu la maua maua.
Mzee tulia sasa.
Wewe mzee wangu, hebu tuliangu kwa mfano.
Kwanza
Mbona unabwata bwatangu hapo napiga piga makelele yangu? Shida ni nini? Watu nilikuwa nafanya zetu usafiri, kwa hiyo siku ya Jumamosi. Unapiga piga mikelele ya Kongo hapa. Shida ni nini?
Kijana, nimekuja hapa mzee mwenzangu. Nimetokea kijijini. Nimefika hapa mtoto wangu anaitwa Oya. Akaniambia ndio maarufu hapa mjini, nikifika nikiuliza Oya anajulikana. Kumbe kaja hapa kijana akasema anamjua. Akanipokea mizigo akasema ngoja atangulize mizigo aje kunichukua.
ha. Oya ni salamu ya mjini mzee. Oya ni salamu ya mjini.
Kwa hiyo wewe alipokuambia anaitwa Oyango ukajua kabisa ukifika taoningwa tu namuonangu. Kila isingwa. Hivyo mzee, hiyo kichwa yako inafanya kazi.
Sasa nisaidieni jamani, nipelekeni hata kwa mwenyekiti.
Unashindwa hata kutafuta wazee wazee kama sisingo, unakuja kule unaulizangu. Mbona unakuja eti Oyango kijanangu? Huo mjiningo sio poliningwa kijanangu.
Kwa hiyo Oya ni salamu.
Haya huku ni zala Mungu, alafu sio jina la mtungu. Vipingwa.
Aliniambia nikifika mjini niulize Oya, kumbe ni salamu. Oh. Oh. Oh.
Oya ni salamu mzee. Tena kakupiga kiulaini. Mizigo yote umempa.
Ndio tawaningwa kama ulikuwa hujui hapa ndo mjiningwa wazengwa.
Sasa hilo shuka utamwambiaje mke wako? Eh? Hilo shuka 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 utamwambiaje mke wako?
Mimi
Basi anirudishie hata shuka la mke wangu la maua maua jamani.
Utamuona wapi? Wapi utamuona?
sasa umetoka kijiji gani ngo mzee mwenzangu?
Ah, pole.
Sio mbali, nimekuja kwa miguu.
Umekuja kwa miguu toka huko bushi mpaka hapa umekuja kwa miguu.
Viatu viatu una vaa basi hata viatu.
Ukistaajabu ya Musa ndio ya Firauni.
Chukua basi hapa na kofia uvae.
Haya kweli ya Firauni ngwa.
Pole sana.
Nipelekeni jamani
Sasa unataka kwenda kwa nani?
kwa serikali zozote za mtaa, iwe ni mwenyekiti, balozi, hata mjumbe tu niende, hata nisaidie.
Mimi ni mjumbe, labda nikusaidie tu kupeleka kwa mwenyekiti.
Sawa.
Kwa mwenyekiti, mwenyekiti ndo atajua labda atakusaidiaje.
Sawa.
Lakini hapa kuna Maanake mwenyekiti sijui kama tutamkuta.
Sikiliza wewe mzee. Huko sio porini, huko sio porini kwenungwa.
Jamani, naombeni nisaidie. Nisaidieni jamani.
Usaidie nani? Wewe umeshapigwa wewe nenda kwa mwenyekiti upate msaada.
Mizigo.
Unavamia vamia tu mjini, unavamia vamia tu mjini. Wanadhani ni Bushingo.
Nimezoea mjini tunakaa na watu mbalimbali. Nikasema na huku mjini, huku mjini kwa sababu watu wako karibu karibu ndio kuna upendo zaidi.
Huko Kwa mwenyekiti pale. Tukusaidie.
Tukusaidia hapa tukupeleka kwa mwenyekiti mbali ushapigwa ngwa.
Vaa tu viatu. Vaa tu viatu. Shuka tu hapo chini vae viatu.
Wewe mzee umetoka wapigwa, wewe mbona unamshamba mshambangwa kwa sasa?
Tukupeleka kwa mwenyekiti.
Wewe njoo nikushike mkono wa magari hayo, unaona unaogopa. Wewe ukongwa bwana yangu, alipeleka kwa mwenyekiti. Wana kaka shamba shambangwa. Huja mjini, huja shamba shamba.